Mimi naomba niwaambie jambo moja.
Naam.
Kwa maisha kuna kitu kinaitwa chuo. Chuo ya ndoa hautaikwepa upende usipende. Watoto wa kike wakati ambapo bado hawajavunja ungo, wakati anaambiwa ndoo ufagie, piga deki, fanya hivi, anakuwa na ile hali ya usununu usununu, anakataa, anaambia mamake sijui nini, mama mimi nichoka, mama mimi sitaki, anakwepa. Isitoshe wale ambao wamelelewa katika waliojiweza, mboga saba tunaitwa watu wa pwani, unakuja kupata kwamba huyu ambaye ameletewa mjakazi kila kitu, mjakazi amekubali, hata manake pia ni mtoto. Unajua mtoto wa mfalme ni mfalme vile vile, ana hela, anapatia mjakazi, nifulie nguo, nipikie, nifanyie nini, akishakula amelala pale katika kochi, amenyosha miguu, utadhani kwamba ametoka kukandwa pale, anasema kwamba nitoleze vikombe hapa, mimi natazama runinga na nini, nakwambia kwamba anakwepa chuo cha ndoa. Mimi nina hakika huyu jamaa hakumpa talaka kwa upishi wa pilau peke yake, la hasha. Na ukiona kwamba wakati ambapo mmeo anakataa chakula chako, yeye anakuja nyumbani anasema kwamba anshashiba, wewe umejua mkula wapi? Kuna wengi siku hizi wanaambia mmeo, jamani, ndoo na chipsi, nunua vibanzi, kuku, kuna soda kwa friji na nini.
Muhimu.
Nakwambia kwamba Kiafrika unaharibu.
Pizza.
Unaharibu. Maana yake huyu mmeo anapitia kule, labda kuna mwingine ambaye amejua kukamata mwiko vizuri, kukoroga sima, kuisonga vizuri hadi aipike iwe kama keki, akimletea na kwambia dada, namkaribisha vizuri, namwambia kwamba mme wangu samahani jamani, umechoka. Wakati ameingia umechoka, utaanza na nini? Utaanza na kukoga, utakunywa uji, utafanya nini, ama utaanza na nini? Chochote unachotaka kuanza nacho, jamani, ndio iko hapa. Wewe mwenyewe ukienda kwa nyumba, wewe unapata kwamba yule mwenyewe yule mwingine ni kazi yake ni kuangalia runinga.